Wakuu wa mikoa nchi nzima na wakuu wa wilaya nchi nzima, kama mnataka kazi katika serikali za CCM, nisikie au nione mtu yoyote anafanya biashara ya aina yoyote bila kuzingatia matakwa ya kisheria kuhusu mizani. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, huyo mtu hana kazi ndani ya CCM. Polisi wapo, TAKUKURU wapo, wataalamu wanaosimamia mizani wapo, mishahara ipo, magari yapo, lukapo zipo, maabusu zipo. Hao watu wanajeuri gani na uwezo gani kutushinda? Na kipimo changu kwa Mwanza na Shinyanga ni kwenye soko la zao muhimu sana la dengu. Mtu yoyote athubutu kutumia vipimo ambavyo havikubaliki kisheria kwenye soko la dengu, huyo tusilaumiane. Na wana CCM ndio mnipe taarifa, maana wakati mwingine tunadanganywa, ndio mkuu, tuko tayari kwa utekelezaji, mambo shwari, kumbe uongo mtupu. Sasa wakuu wa kutoa taarifa ni wananchi kupitia viongozi wa CCM. Mkimwona mtu yoyote anafanya biashara ya aina yoyote kwa vipimo ambavyo si vya kisheria, iwe ni gunia, iwe ni debe, iwe ni mzani, katika nchi ya Tanzania, toeni taarifa, ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Wakulima wetu wananyonywa kupitia kwenye mizani. Kwanza bei zinakuwa chini, halafu hata vipimo navyo vinakuwa vya unyonyaji. Awe ananunua ni ushirika, awe ni mtu binafsi, ni marufuku kutumia vipimo vya kinyonyaji, kwa sababu wakulima wetu wamenyonywa vya kutosha.